We bwana, mambo vipi?
Safi sasa hivi.
Salama, tumekutana tena.
Yes.
Mara ya mwisho mimi na wewe tulikutana kwa Mkapa kule mtani alipopiga mwingi, kakuuliza mtani kaupiga mwingi, ukasema umekubali kazi. Alafu ukamaliziaje ile? Unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Alimalizia Yanga oe. Huyu leo yuko zake Chamazi kaja kushuhudia chama lake Simba wakimenyana hapa na Ruvu Shooting. Niambie kwa namna ambavyo unatizama mchezo huu, lakini wana Simba naona mpaka muda huu hawajajitokeza kwa wingi kama kawaida tulivyozoea.
Hiyo ipo kwa sababu walio wengi wanafuata Simba ikiwa vizuri. Ila tulio wachache tunafuata Simba ikiwa vizuri, ikiwa vibaya, sio tunaangalia Simba kama Simba. Kwa sababu inatufurahisha, tunafurahi wote. Sio kama hizi, inabidi wote tuwe letu moja. Ila cha kushangaza ndo kama hivyo, wengine ndio nyumbani kwao, hawafuatilii Simba, hata michezo wasikilizi, mitandao ya Simba hawafuatilii, yani wapo hapo tu basi.
Niambie nini ambacho kinaendelea kukupa ujasiri kusema kwamba unakuja kutizama chama lako kwa hizi mechi ambazo zimesalia?
Mimi kitu cha kwanza nipo jasiri kwa sababu gani? Simba kuna muda nafurahi. Yaani inafurahisha mpaka napitiliza kiwango cha kufurahi. Kwa hiyo inapotokea kama hivi lazima ni support Simba kwa sababu inanifurahisha na najua ipo siku itanifurahisha kitu kama hivi. Nimekalaika lakini nakuja kwa sababu ndio ya kwangu Simba. Nitawachia nani sasa?
Unatamani kuona mchezo wa namna gani? Simba na Ruvu Shooting, wazee wa mpapaso hao, PTK plus Fukunyua, Barcelona ya Bongo.
Hawa ni watu wa kawaida sana kwetu. Tutacheza kawaida tu kwa sababu tulipoteza vingi sana tulikotoka huko nyuma. Tulipoteza klabu bingwa, tulipoteza ligi kuu, tulipoteza Azam Foundation. Yaani vitu vingi tulipoteza huko nyuma. Kwa hiyo kutoka mchezo wa kawaida tu. Sio wajaziba sana kwa sababu atafute kitu chochote, najenga heshima tu.
Lakini Ruvu nao wamesema akiona wanashambulia wanahamisha magoli. Wakiona mnazidi kuwashambulia.
Yale maneno tu hata kwenye kanga yapo. Usiyafuate sana.
Mimi Ruvu wamejipanga leo hapa.
Wao wamejipanga kwa sababu wao nao wanataka kushuka daraja. Kwa hiyo lazima wajipange. Ila na sisi kama Simba inabidi tulinde heshima yetu. Hatuwezi kufungwa na Ruvu Shooting. Itakuwa mbele, yaani aibu zaidi ya aibu. Yeah.
Unatamani kuona kikosi cha namna gani?
Kikosi leo nitamani wale watu wote ambao wameanza kila bingwa, yani waanze wachache sana, wengine wapumzike tu kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji, unajua Simba sasa hivi natakiwa kuna baadhi ya wachezaji wanakaa tu mpaka mwisho wa siku wanapata vitambi. Si ndio?
Kina nani hao?
Kama kina Kennedy Juma wala kina nani, kina Mohamed Musa wala kina nani, kina Mohamed nani wale wa mchezaji wa Zanzibar yule dogo yule.
Mohamed Musa.
Yes. Kwa hiyo itakiwa sasa hivi ndio kucheza, kuonyesha viwango vyao ili baadaye uangalie huyu anaweza, huyu hawezi. Yeah.
Sawa, kwa namna ambavyo unaona kikosi chako cha Simba na kama vile ambavyo umesema unatamani kuona leo wale ambao hawapati nafasi sana waanze, lakini wazee wa mpapaso nao wanakuambia wanajipanga kuhakikisha kwamba wanataka wasalie katika ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC. Kwa namna ambavyo unaona hicho kikosi, unahisi mtatoboa kwa Ruvu Shooting kwa sababu wao watawafungia mziki ujue booster
Kutoboa tunatoboa kwa sababu Simba ndio Simba tu. Hata kama kilo hawezi kwa kama nani kama paka. Simba tabaki kwa Simba. Hawa wachezaji ambao nakutajia hao sio kama ni wadogo, ila wapewe nafasi tu na wachezaji wakubwa. Kwa sababu kama kama Mohamed Musa mchezaji mzuri, au kina Kennedy Juma hao wazuri. Sema tu ile nafasi ile hawapati. Ndio maana fika tu hata kama unasikia kitu kina Onyango anaharibu, sio nafanyeje? Kwa sababu kuna wengine kwa wazuri hawajapata nafasi ya kucheza. Hey.
kama kina nani
Si ndio kama kina Kennedy hao. Si unaona kocha akipanga kikosi vipanga. Kocha akipanga kikosi vipanga, akipanga anayojua yeye basi mpaka dakika 80 utafanya hesabu. Kwa hiyo mtu mwingine anatukosti. Kuna wachezaji huku nje kwa wamekaa wanataka wacheze. Sio mpaka mchezaji kwa mimi nimechoka ndio umtoe nje. Mchezaji anatakiwa muangalie. Unaona kama alivyo yule nani? Napenda kumtaja Nabi kwa sababu Nabi anavyoipanga timu. Yaani apange tu timu kwa basi nimewapanga basi niwaache tu wacheze. Anakupanga na kuangalia unacheza vipi? Mwangalia kama juzi Aziz Ki alifunga goli. Baada ya kufunga goli akuangalia umefunga goli umefanyaje? Achokiangalia yeye, je, huyu ameingia kwenye mfumo wangu hajaingia? Hata kama umefunga goli, wewe toka nje. Si ndio? Vingi inatakiwa kocha hivi, lakini kocha inatakiwa akipanga basi hiyo ndio tuonane mwakani. Akipanga tuonane mwakani. Sana ukuta kina Ntibazonki za kina Chama kina nani wanachoka nje huku kuna watu kina Saka kina Fili. Hafanyi hesabu mpaka dakika 80. Kama mechi na Waarabu. Ile mechi na Waarabu ilikuwa mzuri kwetu. Waarabu walipagawa.
na Wydad ya?
Ndio na yule Casablanca, wale Wydad walichanganyikiwa. Sawa. Ule uwanja ulikuwa kwa msikiti. Baada ya kushangilia sasa kaanza maombi. Ndio maana shapagawa. Pale kocha anatakiwa kutumia akili ya mchezo kwamba ashachanganyikiwa. Hao wote wanakuja huku mbele. Sawa. Wanapiga wana force wapate goli la pili. Kama na force wapate goli la pili, washajizuka na angalia goli letu. Kuna wachezaji ambao Simba pale wa counter attack wapo. Mfano kama Sako alikuwa bench siku ile. Si ndio? File alikuwa bench. Ntibazonki za michoka. Si ndio? Yule nani Chama michoka. Chukua Fili, chukua Sako, Waagizi jamani, mnaona hawa watu wanakuja sana kwetu. Wewe una akili ya nini? Ya counter attack. Cheza nao. Ndio inavyotakiwa kocha. Lakini kocha ukiwapanga umewapanga. Ah, yule mtoto nani yule na huyu Mohamed Salim. Naye alishajua kwamba mimi hapa hizi dakika alishajua dakika 90 hizi hapa mimi.
Alisalimu
Penalti siwezi. Sawa, akaanguka chini. Akamwita Shabalala. Akazungusha, ambaye mzungushie kocha sabu. Ameongeza blaza akakulanya. Mimi siziwezi. Lakini kocha hapa hajaona lile.
Kwamba alisema kwamba hawezi penalti eh?
Alijua mimi siziwezi. Alijua kwa sababu yule si mchezaji, si mfanyakazi. Anajua kazi hapa ni mpendo fulani. Ndio. Akalala chini, akamwita Shabalala kama kapteni. Vipi? Akamwambia kocha sabu. Lakini kocha ile kuliona ameingiza si dakika 90 mwisho wa siku ndo kama vile. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa kama una mengi ambayo umeyaona kwenye timu yako ambayo amesababisha mpaka msifikie malengo yenu msimu huu tena.
Na mengi sana, na mengi sana. Na mengi sana tena zaidi ya mengi. Nitafika paka kwa uongozi kwa sababu uongozi nayo na makosa makubwa. Yaani uongozi makosa yake wanaangalia Yanga. Yaani sisi tunafanya kila bingwa kwa kuiangalia Yanga. Kwa tulipofikia hapa Yanga hajafika. Si ndio? Hatuangalii wenzetu ambao wako juu. Tunawafikia vipi tuangalie hilo. Sisi tunachoangalia kwa sababu tushampita Yanga, basi tunamtegekea kumcheka Yanga. Hatuangalii kule juu, huku tushapita. Tuangalie kule juu. Tunamfikia vipi yule? Tusimwangalie huyu. Huyu tushampita. Tukimwangalia huyu ndio kama vile. Aya, unacheka kumwangalia Yanga. Unamwangalia Yanga unamcheka.
Afu Yanga ndo huyo anapepea.
Yanga bado hajapepea. Hii kama luza tu. Yanga bado hajapepea.
Anapepea vipi?
Yaani hiyo Yanga amepenya kwa sababu ya uzembe, yaani uzembe wa Mazembe. Yaani Yanga amepita kwa sababu ubovu wa Mazembe. Unisikilize? Yaani imetokea tu kama vile kupatwa kwa jua. Yanga amepita kwa sababu ya kupatwa kwa jua. Yaani mwaka huu kupatwa kwa jua ndio kama anayaona. Yanga anapita, Simba anashuka. Huku kupatwa kwa jua.
Na wakati mwenyewe uliliona pira pale ukasema Yanga oe.
Nimekuambiaje? Pira lile ile siku nimesifia tu kwa sababu wale wote ilikuwa kampuni yangu.
Na Marumo.
Lakini Yanga hana chochote. Yanga safari amepita kwa sababu, nisikilize sister.
Sio kwamba ulisema tu Yanga oe kwa sababu
Yanga amepita kwa sababu ya ubovu wa Mazembe. Mazembe unamjua wewe, aweze kafungwa nje ndani. Nisikilize mimi. Mazembe unamjua mimi ambaye amecheza klabu bingwa dunia, hawezi kufungwa nje ndani. Yule sio Mazembe.
Yanga ana kikosi bora, sasa amekutana na Yanga ambayo iko bora.
Yanga sio bora, Yanga ina hamasa. Nisikilize mimi. Uwezekane leo hii alivyo Kisinda umfanyishe na Sako, sio kweli. Au alivyo kama alivyo nani yule Morocco umfanyishe kina Banda, sio kweli.
Kwa nini?
Ila sema Yanga utofauti au wachezaji ambao kwa kina Banda akina Sako wanaweza kucheza mpira tofauti na wale.
Utofauti wao mkubwa uko wapi?
Sema wale wana hamasa, wanakupambana, si ndio? Na zile nafasi hawaja kuzipata. Sawa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo Yanga wana hamasa, hamasa ipi?
Wana hamasa. Yaani wana hamasa kwa mashindano. Kwa sababu Yanga viongozi wametulia. Ushanaelewa? Kwa hata wachezaji wale nao lazima watulie. Pale hakuna mpasuko aina wote kwamba sio anaongea hili, huyu sio anaongea hili, anaongea hili. Si ndio? Bosi anaongea hili, mfanyakazi wa chini anaongea hili, mwingine anaongea hili. Tofauti na sisi kwetu huku. Kwetu kuna mpasuko kidogo.
Nyie hao.
Unakuta bosi anakaa na kuambia mimi bwana hii timu hii inanitia shoti. Au sio? Mara siku anakaa na kuambia bwana mimi ndani ya Simba kuna watu fulani mimi sielewelewi. Si ndio? Sasa vile hata sisi ambao tunamsikiliza inatuvunja nguvu kwa kifupi. Hivi haifai kama kiongozi mkubwa anasema bwana mimi inanitia shoti, sio kuna baadhi ya viongozi. Kama kuna baadhi ya viongozi toa, wewe hapo una nguvu. Bwana mimi simtaki kufanya naye kazi. Sawa? Kwa sababu Simba sasa hivi inatakiwa iende mbele sio nyuma. Yaani pale inatakiwa ukweli usemwe. Jamani hapo kuna 1 2 3 mashabiki na wanachama. Kuna mengi sisi tumeambiwa, tumechanga hela sisi ya uwanja, tumechanga sisi mashindano ya Yanga na Simba, tumechanga sisi mpaka Yanga tukashinda. Inakuwaje kwenye masaa mengine tusabiwe? Jamani kuna 1 2 3. Kama sala usajili tunamtaka Adebayo. Mimi kama Mo ninajitolea milioni 500. Hapa Adebayo anataka milioni 900. Watu wa Messi tuchange. Ili Simba iende mbele. Sio mtu anakaa jamani hapa ndani ya Simba kuna mtu fulani mimi simuelewi. Hapa kuna mtu fulani simuelewi. Yeye sio tuchanganya. Simba tuende mbele turudi nyuma. Tunapiga rivers baada ya kwenda mbele. Yaani pale inatakiwa ukweli. Jamani kuna 1 2 3, huyu atoke, huyu abaki. Huyu sitaki kufanya naye kazi. Yeye ndio anatoa hela. Sawa, mimi jamani siku hizi mwaka huu sipo vizuri. Unaona? Kwa sababu kipindi kile sisi tulikutegemea Asipopu, tulikuwa tunategemea na yeye. Asipopu ndio alikuwa mwenda wazimu wa Simba. Asipopu ndio achukua hela, anakuambia una shilingi ngapi wewe? Mimi na bei fulani usajili. Anakuambia lete hela, unamtaka nani? Unamtaka fulani, na kumchukua na mleta pale. Lakini sasa hivi yule hayupo. Sasa kama hayupo, wale wengine wale ndio vile vile. Adili na sisi mashabiki na wanachama. Jamani, mimi hapa na 200,000. Huyu mchezaji anataka 300,000, mnasemaje?
Kama muongezee nyie.
Yes, si tunachanga tunaongezea. Sio nataka Simba ende mbele. Tafanyaje sasa?
Kwa dirisha kubwa unataka uongozi ufanye hivyo, uwaambie.
Yaani uongozi wao wa kweli.
Pasipo kwa ukweli maisha yataendelea hivi hivi kila siku. Yaani wasipo kwa kweli viongozi, haya maisha yataendelea hivi kila siku kwa sababu tutaishia kwamba yeye wao wataangalia Yanga. Kwa maana tukisema jamani sisi hatuna hela, kule watatucheka. Kumbe tunaharibikia hivyo.
Kwamba Yanga nyinyi mkisema hamna hela, Yanga wanasajili.
Sema hatuna hela basi kule watatucheka. Ndio viongozi tuogopa hicho. Waseme tu jamani mimi bwana sasa hivi sina mshirika mwenzangu. Sina mshirika mwenzangu. Kwa hiyo hapa mimi ninachomba mimi hapa mashabiki na chama tushirikiane kwenye usajili huu. Mimi na bajeti yangu kiasi fulani, si ndio? Kama kiasi fulani kuna wachezaji kadhaa kadhaa kadhaa, huyu anataka shilingi fulani, anataka shilingi fulani, jumla shilingi fulani, mimi na bei fulani, mimi shilingi ngapi? Si tuchange
Ya moyoni leo unayatoa.
na toa moyoni, sio unakaa tu bwana, mimi hapa kuna shoti hapo. Sasa kuna shoti vipi? Kila siku nalalamika kuna shoti hapo. Kila siku haya mimi kunafanya kuna wenzangu hapa, mimi hapo siwaelewi. Wenzangu kuna baadhi hapo sijui na upande wa pili. Nyofoa. Wewe huyu simuelewi, toa. Huyu unamuelewa, kaa pale.
Watu wanyofolewe.
Ya nyofolewe. Kwa sababu si mwenye nguvu pale ndo anatoa hela. Yeye ndio mwenye nguvu pale ndo anatoa hela yeye. Kwa lazima yeye awe makini. Na yeye analisema alifanyie kazi kwa umakini mkubwa. Huyu simtaki, unamtaka. Atuambie sisi jamani, huyu hapa chinusi. Si ndio? Hiki kinusi afu kinawasha, kitoeni. Sisi tunakitoa pale. Simba ende mbele, lakini kutaambia oh, mimi hapa sijui napata shoti, mimi sijui yule simtaki.
Unaitwa nani vile rafiki yangu?
Mimi naitwa Selemani Abdalla aka Ndonya Mashina Undertaker, mwenyekiti wa Simba tawi la Tandika, mtaa Lusangi, tawi bubu. Ilo viongozi walijui.
Kwani sasa viongozi walijui hilo tawi na kuwaje bubu sasa?
Bado alijawa rasmi. Alijawa rasmi kwa sababu ile viongozi walijui, ila lina nguvu kwa.
Wafanye mpango na viongozi walijue sasa.
Ndio tunafanya mpango naye pale wanachama wangu.
Iwe rasmi.
Sawa, tunafanya mpango ile tawi tuwaite viongozi walizindue, lakini bado halijawa rasmi. Lakini mwenyekiti wao ndio mimi hapa. Hivi hapa wanachama wangu kama unaona kama niko peke yangu hapa leo.
Umependeza.
Hawajafika.
Mwenzio imekuwaje sasa?
Hawataki kuja. Hawataki kuja.
Kwa nini hawataki kuja sasa?
Si ndio?
Mwenyekiti umefeli, unashindwa kuhamasisha wana Simba waje uwanjani.
Nimewahamasisha hivi hapa natoka nisomea. Waambie utaenda kuongea nini huko? Wananisomea kwa wenzangu.
Kama utaongea nini?
Utaenda kuongea nini kwamba mimi?
Na mwenyewe kwanza ukavaa jezi na umependeza.
Nikamwambia mimi kama mwenyekiti nakwenda huko huko.
Ilipo Simba
Ilipo Simba mimi nipo. Isipo Simba mimi sipo. Vile juzi ile tulipofungwa na Azam, yani bila mke wangu, maana ndo kidogo nikisharibikiwa huko, anajua huko anakotoka huko hayuko sawa. Kwa hiyo nimtengenezee mazingira.
mazingira yapi alitengeneza?
Si unajua mazingira tu uzima. Kifika pale tena mume wangu bwana yeye unajua hivi basi akila kule wote nishahama.
Bila yeye.
Shakufa mimi. Kwa sababu nyumbani kwangu wote wanajua kwamba bwana fulani yule Simba.
Pole.
Yule Simba. Kwa hiyo kifika pale yani hata ile hamu ya kula sina, kuna koko yupo. Siona navutoka hivi. Maana mimi sitoki sokoni.
Umependeza. Yaani mwanzo mwisho hata mtu hataki kukumulika na tochi.
Mimi natoka hivi nyumbani. Nyumbani natoka hivi hivi.
Hata nyumbani.
Hivi hivi. Navaa nyumbani, mke wangu ananivalisha nini safi. Hapo sasa mzee Ndonye kafanya shughuli yako.
Bwana Ndonya, haya nenda.
Kwa hiyo navurudi vile, wewe mume yuko wapi? Anajua washaanza. Sasa nikifika nyumbani tu ana nyimbo zake ananiwekea zile
Za Simba.
za Simba, za kina Alikiba, si unajua? Za nani?
Na mkeo shabiki wa timu gani yeye? Mkeo.
Yeye. Simba sasa.
Na yeye Simba.
Mimi nitamua mtu ambaye sio Simba. Si nyumbani kwetu wote.
Ya Alikiba anakuwekeaga nyimbo gani sasa hiyo? Utu na utulivu au ipi?
Hiyo hiyo. Amebarikiwa utu.
Utu na utulivu. Bwana Ndonya, kila la heri.
Haya, asante sana.
Leo bwana, katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, nimebahatika kukutana na mashabiki wa Simba ambao mara mwisho nilikutana nao katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Yanga Sports Club walikuwa wanacheza mchezo wao wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Yanga dhidi ya Marumo Gallants pale. Na huyo ambaye nilitoka kuzungumza naye aliweza kuonekana kwenye moja kati ya mahojiano ambayo nilizungumza naye akasema kwamba Yanga wao wameupiga mwingi sana. Lakini pia leo nimekutana na huyu mshikaji. Kama utakuwa unapitia huko katika mitandao ya kijamii utaona kuna video yake moja inatembea sana, anajikuna kichwa haelewi. Na nimemwona meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe pia amepost katika ukurasa wake wa Instagram. Mambo vipi?
Safi, habari ya video ile nilisikia tu katika kuipekua pekua, nimeikuta mtandaoni.
Ile video umeiona? Umekuta kwa nani amepost?
Ally Kamwe.
Umekuta kwa Ally Kamwe.
Ndio.
Hapo akasema do, Nyie?
Mwenyewe nikawa sielewi, hata sikutegemea kama angepost ile video, kumbe mimi nashangaa ananichora tu.
Wakati anakuchukua ile video hukuona?
Sikumuona kabisa, kiuhalisia sikumuona, mimi nilikuwa naangalia tu pale kinachoendelea. Nakuja kupigiwa simu, mbona tumekuona nani Ally Kamwe kakuposti. Kuja kushtuka na mimi naangalia Instagram kwa natafuta Ally Kamwe kanipost. Mwenyewe kabaki nashangaa tu kwamba nilisimama pale.
Sasa akasema nyie ulikuwa uelewi pale Yanga wakati huo anafanya yake pale na Marumo.
Mwenyewe nikawa sielewi kwamba da, nilitegemea kweli atashinda Yanga kwa sababu ulikuwa mchezo ambao Yanga inatakiwa lazima ashinde nyumbani kujiwekea mazingira mazuri, akienda Afrika Kusini aende kujilinda tuna zaidi zaidi akijitahidi kwenye mchezo huo dhidi ya Marumo kule Afrika Kusini, basi ajitahidi kulinda yale magoli mawili aliyopata. Kwa ilikuwa inamlazimu Yanga kwamba lazima atafute magoli nyumbani, mtaji ni faida. Faida nitakayopatia mapema nyumbani.
Hata kama uliamini kwamba Yanga atashinda, mbona ulikuwa unajikuna kichwa pale wakati Yanga anafanya yake, yani wewe uelewi?
Hapana, sio kwamba nilikuwa sielewi, tayari nilikuwa nimeshajua kwamba lazima Yanga ashinde, ila nilikuwa naangalia tu zile milioni 20 za mama anakabidhiwa Mwamnyeto pale.
Haya ndio ulikuwa unaziangalia, unaona wale wenzangu anachukua wale.
Kweli tushamaliza hela zetu tayari, bado hazijatosha, ndio hivyo tulishatolewa mapema.
Mtani anachukua hapa.
Mtani bado anaendelea tu kuchukua zile hela.
Sawa, tumekutana hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hapa mnakwenda kumenyana na Ruvu Shooting, wazee wa Mpapaso, wazee wa PTK plus Fukunyua, Barcelona ya Bongo. Mnakutana nao hapa mchezo wa ligi kuu ya NBC. Vipi?
Kwenye msimamo wa ligi kuu katika michezo yao 27 ana alama kama sikosei ni alama kama 20 hivi. Kwa nadhani huu mchezo lazima akandwe tu, maana Masau Bwire na ule msemo wake wa Barcelona Bongo, hapana, hapa Chamazi lazima akandwe leo.
Kwa nini lazima?
Kutokana na kwamba michezo mitatu iliyobakia sisi kwetu ni ya muhimu sana, na ukiangalia Yanga ndo anadaiwa pointi 3 tu kuchukua kombe ili atangaze ubingwa wake, na sisi tutakiwa tupate hizo michezo mitatu iliyosalia, tutakiwa tuchukue alama zote 9. Ndio maana leo mchezo wa leo ni muhimu sana kwetu, bado ligi haijaisha, ila hizi pointi 3 za leo lazima tuzichukue.
Kwa nini unasema lazima na wakati Barcelona ya Bongo imejipanga?
Hapana, kwa Simba bado.
Bado vipi?
Yaani kiuhalisia kwamba kikosi cha Ruvu Shooting na cha Simba huwezi kukifananisha, kwamba kwa maana hiyo kikosi cha Simba kila idara kiko vizuri. Ruvu Shooting katika michezo 27 aliyocheza kapata pointi 20, wakati huo Simba katika michezo 27 ana pointi 74.
64.
64 sio ndio. Na mchezo wa leo kiuhalisia utakuwa mzuri. Ruvu Shooting watahitaji hizo pointi 3, lakini kwetu kidogo hawezi akazichukua zote 3. Lazima sisi tuchukue za kwa 3.
Wanasema kwamba mkiwa kwenye furaha mfurahi pamoja na Simba yenu, lakini pia kwenye huzuni muhuzunike pamoja. Mbona sasa leo mmeisusia Simba? Unaona hapa kabisa uwanjani leo peupe.
Hatujasusia bado, watu kufika muda bado saizi ni mapema, kutokana na kwamba mchezo ni saa 1. Bado ni mapema, watu wanashuka tu saizi.
Bado mapema sasa hivi eh?
Bado ni mapema sana. Ndio.
Hivi unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Dickson Amanyisi.
Dickson.
Ndio.
Uliniambia ulitoka Mbeya sijui.
Ni kweli mimi ni mtu wa Mbeya, nakaa Manzese hapo na wiki 3 saizi, nategemea kurudi nyumbani Jumatano.
Unarudi zako tena Mbeya.
Ndio.
Kwa leo umetoka Manzese umekuja hapa Chamazi.
Nimetoka Manzese nimekuja huku nani Chamazi.
Unatamani kuona mchezo wa namna gani?
Mimi nategemea mchezo utakuwa mzuri, sidhani kama atacheza mchezo wa ovyo kama ule mchezo wa Azam.
Ule ulikuwa ovyo kumbe?
Ulikuwa ovyo. Ulikuwa mchezo wa ovyo kutokana kwamba hapana, ule mchezo ulikuwa ovyo. Sina mengi ya kuongea ila ule mchezo hapana, ulikuwa ovyo.
Sawa, kwenye kikosi cha leo hutamani nani akosekane? Yaani hutamani kabisa, unatamani huyo awepo.
Mchezo wa leo ningependa Chama awepo, Saido awepo, pale katikati Mkude angecheza kwa sababu mechi nyingi huwa hachezi, lakini mchezo wa leo angecheza tu. Ndio.
Ndio unatamani wewe waone hao.
Niwaone wakianza.
Lakini wewe Simba pale nani unamkubali sana na huko Mbeya anaimbwa kweli kweli hapo maeneo yako ya kujidai.
Bareke anaimba sana huko Mbeya.
Kwa nini anaimbwa sana Baleke?
Bareke bwana huwa yaani hachezi mbali na nyavu. Ni mtu ambaye yuko vizuri, akiliona goli ni mwepesi sana kuachia mpira.
Unaamini leo atatikisa nyavu za Ruvu Shooting hapa?
Naamini akianza kwenye kikosi cha Robertinho atatupia kwenye nyavu mpira.
Kila la heri.
Na asante.
Sawa, umeweza kuwasikia mashabiki wa Simba Sports Club, nimekutana nao hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo Simba ana kibarua leo cha mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wazee wa pira mpapaso Barcelona ya Bongo Ruvu Shooting hapa majira ya saa 1 za jioni. Naona mashabiki leo hawapo kwa wingi sana, lakini pia kama wenyewe unavyosikia nakwambia bado muda, huenda baadaye wakajitokeza kuja kushuhudia chama lao Simba Sports Club kuja kumenyana na Ruvu Shooting. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tuko zetu huko Chamazi kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Huu mtanange unawakutanisha Simba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa na alama 64 michezo 27 ambayo tayari ameshacheza. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting, wao michezo 27 ambao wameshacheza wako na alama 20. Tofauti hapo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo timu zote mbili zitakuwa zinahitaji alama 3 ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa wako vizuri kweli kweli. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, ni jina moja tu la Mpenja TV.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.